Tunasema mtaji kidogo, mafanikio makubwa. Twendeni kwenye utajiri kwa pamoja. Hii ndiyo vanila, si mchezo. Nikianza na kuielezea kidogo vanila, najua bosi wangu hapa ameeleza mengi, lakini mimi nitaeleza kwa ili hata Waswahili wenzangu tuelewane vizuri kuhusiana na hii vanila. Ni kilimo ambacho kikubwa sana. Alafu kama utaisikia hii inabidi ujipange kuhusiana na hii vanila kwa sababu ina mafanikio makubwa mno. Ndio maana hata mimi nimeshawishika sio kujiwekezea mimi tu, kuwekezea na kizazi changu. Kwa sababu kilimo hiki unapolima, kama una robo heka, kama una nusu heka, kama una heka, kutegemeana na mtaji uliouweka. Utakapotoa uwekezaji wako kwa muda wa mwaka mmoja, tukakupandia miti yako ya vanila ikakua ndani ya mwaka mmoja, ukaanza kuvuna, maana tunavuna baada ya mwaka mmoja ndio inakuwa iko tayari. Ukishaanza kuvuna ule mwaka wa kwanza, unavuna kwa muda wa miaka 60. Jamani, kiukweli hapa sisi wote miaka 60 mbele. Kwa maana ni kilimo ambacho hujilimii wewe tu, unajilimia wewe, watoto wako na wajukuu. Kwa sababu ndani ya miaka 60 unaendelea kupata faida bila kuweka msingi. Ni kwamba ule mti wako upo. Sio kilimo cha kusema ukivuna ndio umeshang'oa pale kila kitu. Hapana. Ni kilimo ambacho ule mti ukishapandwa unaishi pale, wewe unakula pale. Miaka 60 huwekezi tena. Unachukua tu. Hebu niambie, ukishajiwekezea alafu ukawa unachukua ndani ya miaka 60. Ndio leo unamkuta mtu amelala tu, unajiuliza huyu anatoa wapi pesa? Mwishowe baadaye mtaanza kututilia mashaka. Huyu Snura anafanya mambo ya mihadarati ama nini? Mbona ana hela nyingi sana? Kumbe nalima afu mnaniona nimelala. Kwa sababu kilimo hiki mimi nimelala tu nyumbani lakini nalima. Sishiki mimi jembe lakini nalima. Ndio raha ya uwekezaji. Ni kwamba wewe ukishawekeza unaendelea na kazi zako kama kawaida, haikubani. Sisi ndio tunaofanya jukumu hilo. Sisi ndio tutakutengenezea kila kitu. Na kwa kuongezea pale kwenye vitalu vyetu, kwenye ile green house ambazo tumezitengeneza pale, tunaweka kila mtu bango lake kwenye eneo lake. Tutawaonyesha mfano wake ulivyo. Ni kwamba hiki kisehemu cha Snura, utakuta picha yake iko pale, jina lake, mpaka siku ya mita zake ziko pale. Yaani ukishafika pale kwenye kijiji Vanila Zanzibar, utakuta kuna wawekezaji ni wengi na utakuta mabango yao. Hakuna ubabaishaji, mtu atasema eneo lako ni hili, mtu unaona mzee hili la fulani, hili la fulani, hili la fulani. Yaani hakuna ubabaishaji, ni kitu ambacho kimenyooka kabisa. Sasa nikikutoleeni mfano tu hapa. Kwa wale wenzangu sisi wa hali ya chini, unaweza ukaanza kuweka square mita 40 ambayo gharama yake ni shilingi milioni 2. Hii milioni 2 inakwenda kufanya nini? Milioni 2 hii ndio ambayo inatufanya sisi tukutengenezee greenhouse, ndio inatufanya sisi tukupandie miche, ndio inatufanya sisi tukutunzie mti wako mpaka uje uzae, ndio inatufanya sisi tukukatie bima ndani yake. Kwa sababu kuna leo na kesho inaweza katokea maafa, lazima mashamba yetu sisi tunayakatia bima, hatuyaachi kiholela holela, yanakuwa yako yamenyooka hivi. Kwa hiyo hizi ni gharama ambazo sisi tunakufanyia wewe kukuendeshea ule mradi. Baada ya hapo unaanza kuchukua pesa zako kila mwaka. Kwa hiyo hiyo nimetolea mfano kwa hali ya chini ni hii square mita 40 ambayo ukiwekeza milioni 2 unapata kilo 18 na unapata milioni 18 kwa mwaka. Sasa uliweka milioni 2 tu, lakini kila mwaka ndugu yangu unachukua milioni 18. Yaani ni sijui hata, yani sio nusu, yani faida nzima na nzima na nzima na nzima, sijui milioni 2 zinaingia ngapi hapa. Ukiweka mtaji wako wa milioni 3 unapata square mita 60 na utavuna kila mwaka milioni 24. Ukiweka milioni 5 square mita 80 na kila mwaka utavuna milioni 36. Ukiweka milioni 6 unapata square mita 100 na kila mwaka unapata milioni 48. Na ukiweka square mita 120 ni milioni 8, kila mwaka unachukua milioni 70. Ukiweka milioni 12 unapata square mita 200, kila mwaka unachukua milioni 120. Milioni 12 unachukua 120 kila mwaka ndani ya miaka 60. Ndugu zangu mpo? Mpo? Waliolala waamke sasa. Sasa tunakwenda kwenye utajiri kwa pamoja. Sasa tunakwenda kuondoa umaskini Tanzania kupitia kilimo cha vanila. Kwa sababu hiki ni kilimo namba 2 duniani.
Kwa nini tuchelewe? Ukiweka milioni 15 ambayo ni square mita 300 unapata 150 kwa sababu ni kilo 150 na kila kilo moja ya vanila ni zaidi ya milioni 1. Ukiweka milioni 18 unapata milioni 200 kila mwaka. Ukiweka milioni 20 unapata milioni 240 kila mwaka. Ukiweka kilo milioni 22 unapata milioni 300. Ukiweka milioni 25 unapata milioni 400 kila mwaka. Ukiweka milioni 35 unapata milioni 600. Ukiweka milioni 50 unapata bilioni 1.2 kila mwaka. Ukiweka milioni 90 unapata bilioni 2 na milioni 400 kila mwaka. Yaani wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Tunaweza tukatumia akili ya kazi kupitia hapa. Tunasaidiana mawazo. Mfano mimi mtaji wangu ni mdogo sana, lakini nataka niwe kwenye mtaji mkubwa. Nataka kuwa tajiri. Si ndio? Bilionea. Naweka milioni 2 changu ndo nilichokuwa nacho, si ndio? Mwaka wa kwanza nimepata milioni 18. Sitaki kutumia, nataka kupanda kwenye mtaji. Nachukua milioni 12 naikaza kwenye milioni 12. Natumia milioni ngapi hapo? Milioni 6. Ambayo hiyo milioni 6 unayotumia tayari isharudi uliowekeza mara hizi tatu. Lakini nimeweka tena mwaka mwingine mtaji wa milioni 12 ambao nitakuja kupata baada ya mwaka milioni 120. Milioni yangu 120 nachukua 90 napanda juu. Naweka milioni 90. Afu nakula milioni 30. Niliweka 12 afu nakula 30, afu 90 nimewekeza kwenye mtaji wa juu. Unaanza kula bilioni 2 na milioni 400. Tanzania haina umaskini. Unatoka wapi? Subira. Mwaka wa kwanza nimeanza na milioni 2, mwaka wa pili nimepanda milioni 12, mwaka wa tatu nimeweka milioni 90 na kula bilioni 2 na milioni 400. Kweupe kutokana na thamani ya vanila. Tukizungumzia vanila kila mtu anaelewa. Mimi kwanza zamani nilikuwa sijui kama vanila inalimwa. Nilikuwa sijui ni kitu gani sijui. Kumbe inalimwa bwana. Na ndio maana thamani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu vijana wenzangu, wakina mama, wakina baba, twendeni kwenye utajiri kwa pamoja kupitia vanila. Na hii vanila sio kusema kwamba kila mtu atalima. Hilo naomba niliongee wazi. Vanila inahitaji umakini, msione hizi pesa zinaingia. Huwezi kusema naenda kulima vanila leo, umechukua jembe lako, huna vanila. Inahitaji usimamizi wa shambani kila siku. Na vanila sio kusema mimi tajiri nitalima na matrekta. Vanila inahitaji mkono, vanila iko soft, inahitaji kunyenyekewa kama mtoto. Kijijini kwetu kwenye vanila pale kwenye shamba letu la vanila tuna wafanyakazi wengi sana. Niseme kwanza, kampuni hii imewezesha kutoa ajira kwa Watanzania na hasa Wazanzibari wengi. Kutokana na vanila inatakiwa kunyenyekewa, vanila inahitaji mkono. Vanila inahitaji itafika muda ua likitoka, inatakiwa ua lina mwanamke na mwanaume, linatakiwa likakutanishwe ndio litoke lile tunda. Yes. Inatakiwa ikutanishwe. Sasa ni kazi ambayo inatakiwa watu wawe shambani muda wote, kwa sababu lile tunda baada ya masaa 8 linakauka, linapotea. Vanila umeikosa. Umeona eh? Kwa hiyo ni lazima kampuni iliyo makini. Kampuni yetu iko makini na ndio yenye uzoefu wa kufanya hizi shughuli. Ndio maana tukasema wewe lala nyumbani, tupe sisi wataalamu upate pesa. Wewe huwezi kuwa mtaalamu wa vanila, utaiharibu. Kwa sababu ule muda ambao wewe umeilima sasa nyumbani, ule muda ambao wewe umetoka, labda umekwenda kwenye shughuli zako, umerudi jioni, kumbe asubuhi huwa lilitoka, baada ya masaa 8 tayari lishapotea na vanila umeshaikosa. Kwa hiyo lazima kuwe na watu shamba muda wote, unyevunyevu usikauke. Ndio maana pale ukienda kuna kila aina ya mbinu zimewekwa. Ndio maana kuna mpaka mvua za kutengeneza. Kuna mpaka kwenye kila mche tunazuia na majani ile jua yani ardhi ya pale haitakiwi kukauka. Yani kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika mpaka kuipata hii pesa. Ndugu zangu, tuwekeze. Tunaanza kuwekeza sisi kwanza tuliokuwa hapa tunazungumza. Lakini baada ya kutoka hapa tukawaambia Watanzania wenzetu waongeze. Mimi na imani nyinyi mna nguvu kubwa sana. Ndio maana tumewaita hapa. Nyinyi mnaweza kuwafikishia Watanzania kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata mimi balozi. Nyinyi ni media. Nyinyi mnaweza sana. Sasa kama kweli nyinyi ni Watanzania na wazalendo, mtaifanya hii kazi.
Kama nyinyi kweli mnaipenda Tanzania na mnahitaji Tanzania iwe yenye maendeleo, mtaifanya hii kazi. Mtaokoa maskini wenzetu kupitia vanila. Waelezeni watu, tuwekeze kwa pamoja, mimi, wewe na yule, tutoke kwenye umaskini. Kama ambavyo ametolea mfano Komoro, mtu anapata vanila kilo moja anapata karibu milioni 1 sijui na 500,000. Akija huko anajizolea yani anatucheka kweli, kwa sababu yeye kilo kamoja tu kapata mahela. Sisi huko anapata makilo yote unayojua ya dunia kwa hela ile ile ya kwake yeye ya kilo moja. Kwa sababu ya nini? Hatujiwekezi kwenye vilimo ambavyo vina pesa kubwa. Ardhi tunayo tena nzuri na yenye rutuba. Nikikwambia vanila sehemu nyingine wakilima ni ndani ya siku 21 ndo inaota. Lakini Zanzibar ndani ya siku 4 inaota. Ardhi ilivyo nzuri, ardhi inakubali. Kwa nini tuchekwe? Kwa nini tushindwe? Kwa nini tuwe maskini? Tuwekeze kwenye vanila. Ndugu zangu, mimi nimefurahi na kurudia tena, nimefurahi kwa ujio wenu, lakini nimefurahi kuwa balozi wa kitu ambacho nakipenda. Napenda kilimo na namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa balozi wa kilimo cha vanila. Karibuni sana.
Thank you, madam.
Lakini nataka nijazie kidogo. Nisisahau engo hii, ni muhimu sana. Sisi tuna watoto jamani. Tumekuwa tukiona tunasomesha watoto wetu, tunawaambia kila siku soma uje kuwa na maisha mazuri, soma ununue hiki na hiki, unapenda gari, soma utalipata. Tunawasomesha watoto mapesa na mapesa ndani na nje ya nchi. Tuna ushuhuda wa watu ambao wamesoma mpaka vyuo wamemaliza, lakini hawana kazi. Ndugu zetu tunao, jamaa zetu, marafiki zetu wapo tu, si kwamba wanapenda, kutokana na hali ya maisha. Hapa umevutana, umepata, mwingine kakosa, mwingine hivi, na unakuta muda mwingine kwenye mashule hakuna elimu ya mtaa. Kusema mtu atajifunza mtaani, aingie afanye nini, achakalike vipi apate pesa. Tayari kashazoea maisha ya darasani, alichofundishwa darasani kaja mtaani hakutani nacho, kwa sababu hapati ile kazi. Atafanya kitu gani? Mtu kasomea udaktari, anakaa kamaliza, hana sasa kazi. Atachoma watu sindano, hata wasoumwa nyumbani, mradi kazi yake itimie. Haiwezekani. Kwao unakuta watoto wanasoma na kusoma na kusoma, lakini mwisho wa siku hakuna kitu. Je, we mzazi unamwandaa vipi mtoto wako? Unamwandaa katika engo moja? Ikiwa we maisha unayajua, ikiwa umeshashuhudia ambao wamesoma na kusoma na wapo hawana kazi, unatakiwa utengeneze njia mbadala kwa mtoto wako. Huku mpe elimu, lakini huku muwekezee mtoto wako. Anapomaliza masomo yake, basi hata kama hajapata ile ndoto ya kazi yake, kuna kitu ambacho kinamuingizia. Tutaepusha sana watoto wa kike kudanga, tutaepusha sana watoto wa kiume wanaofanya njia za madawa ya kulevya, mpaka watoto wa kike wengine wanafanya madawa ya kulevya wadogo, tunaona watoto wako jela. Yote ile kwa sababu ya maisha. Lakini hebu niambie, leo hii mtoto wako ana mwaka mmoja, umekwenda kumwekezea, tufanye hii ya chini kabisa, milioni 2, umesema hii milioni 2 tu, hivi tunalipa maada mangapi kwa watoto wetu? Unaamua tu kuchukua milioni 2 tu inaenda kumwekezea mtoto wangu kwenye kilimo cha vanila, kwa sababu ni miaka 60, piga ua garagaza, hata mtoto aliozaliwa leo anakula hela yake. Wao nadhani mtoto ana miaka 5 sasa hivi, miaka 60 atakuwa na miaka 65. Amekula hajala, kala yeye mpaka watoto wake. Maana na imani mtu wa miaka 65 hadi kuzaa kashazaa. Kwa hiyo anakula mwanao huyo alomwekezea na mtoto wake, yani mjukuu wako. Lakini umeokoa maisha ya mtoto wako. Na kingine, utakuwa na uwezo wa kumsomesha mtoto wako utakavyo. Kila mwaka anaingiza milioni 24. Hii ndio ya chini inazungumzia milioni 2. Kila mwaka anapata milioni 24. Asomi kwa nini? Hela yake inamsomesha na akimaliza kusoma anaikuta mwenyewe anaendeleza na mambo yake. Lakini ukitumia ile akili niliyoisema mimi ya kwamba mwaka wa kwanza umeweka milioni 2 ukapata milioni 24 ukapanda daraja, ndani ya miaka 3 mtoto wako anakuwa yuko kwenye bilioni 2 na milioni 400. Kamaliza shule ana bilioni 2 na milioni 400 kila mwaka. Mtoto wako ana maisha mabaya huyo? Ni kwamba umeyajenga maisha ya mtoto wako leo. Jenga maisha ya mtoto wako sasa hivi. Tumekuwa tukiona wazazi mnasubiri mpaka watoto wakue ndio unaanza, jamani Mungu mwanangu nakuombea dua mimi kila siku, yani ufanikiwe mwanangu, haya uko na uko. Ulianza kutengeneza haya mazingira ya kufanikiwa kwa mtoto wako huku chini. Kaa muombe Mungu, mtengenezee mazingira, muwekezee mwanao bado mdogo. Ndio maana mimi pia nililiona hili nikakimbia kuwekeza mimi, lakini nimewekezea watoto wangu. Kwa maana hapa nina uhakika baada ya mwaka mmoja mwanangu hawezi kufeli ada. Akimaliza shule tayari kule anachukua tu pesa zake kila mwaka anazo.
Atafanya ndoto zake tena, anaweza atazifanya ndoto zake kwa upana, kwa sababu wakati mwingine ndoto zetu zinashindwa kutimia kwa sababu ya pesa. Kwa maana huyu mtoto hata kama ana ndoto gani ataitimiza kupitia hela yake niliyomwekezea. Pia hakutakuwa na utata hapo tena, maanake tuna yale mambo mtoto hana tena, ndio ushakuwa mtu mzima baadaye, mimi mwanangu hanijali, basi mwanangu nisaidie. Ndio yale mambo ya stamina kwa Profesa J hatuyataki. Waekezeeni watoto mapema. Karibuni ndugu zangu.